ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه.
Bismillahi rahmani rahim, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na baraka zake, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azidi kutufanya tuwe miongoni mwa wale ambao watakaokuwa wenye kumshukuru yeye na kufanya mema kwa ajili yake yeye. Leo tupo katika aya ya 17 ya katika Suratul Luqman. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, anasema: ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkari wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur. Luqman ameendelea kumuhusia mtoto wake mambo yalikuwa makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi kwamba mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akachukua usia wake huu na kuuweka ndani ya Qur'an. Ni vitu ambavyo vilivyokuwa vikubwa na Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi tuvizingatie katika maisha yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Luqman anamwambia mtoto wake, ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak. Anamwambia shika sala, aqimi sala, simamisha sala ewe mtoto wangu. Hili ni suala muhimu katika maisha ya binadamu. Katika kusimamisha sala si sawa sana kumwambia mtu sali. Kusimamisha sala maana yake huyu mtu inabidi awe na ilmu juu ya suala hili la sala. Maana yake ya kwamba itafute ilmu ili upate kujua jinsi gani ambavyo utakavyoweza kuisimamisha hii sala kadri ya Allah subhanahu wa ta'ala anavyohitajia. Kusimamisha kitu maanake hichi kitu lazima kiwe kina nguzo ya kuweza kuzitegemea ili kiweze kusimama. Hakiwezi kusimama peke yake kama kilivyo. Hivyo lazima mtu ajue, awe na ilmu juu ya swala sala, juu ya swala la sala, juu ya nguzo za sala, wajibatu sala, sunna za sala, jinsi gani anaweza kurekebisha makosa pindi ambapo yatakapofanyika wakati mtu anasali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hili ni suala muhimu ambalo kila mmoja wetu lazima alifahamu ili aweze kusali jinsi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi kuisimamisha hii sala katika maisha yetu. Hakika sala ni nguzo ya pili katika Uislamu, mmoja katika nguzo muhimu katika maisha ya binadamu, mmoja katika suala lilokuwa zito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi tuisali hii sala jinsi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha kuisali hii sala katika maisha yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaeleza masahaba, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mtakavyoniona mimi nikisali. Maana yake ya kwamba jinsi ya kuisali hii sala tuisali kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuelekeza jinsi ambavyo inavyohitajika kuisali katika maisha yetu. Hivyo tusome, tujielimishe, Mtume alisimama vipi, alirukuu vipi, alisujudu vipi, alikaa vipi atahiyatu, na tufanye hayo mambo, kwani hakika ya mafunzo haya yametoka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akayachukua akawafunza masahaba zake, na sisi tunahitajika kuyachukua kama yalivyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo sala zetu zitakapoingia thamani na kuwa ni sala ambazo zenye kukubalika na kuwa ni sala ambazo zenye faida katika maisha yetu. Umuhimu wa sala ni mkubwa kwenye maisha ya binadamu. Ni suala hili Mtume sallallahu alaihi wasallam amelihusia katika wakati tofauti, wakati ambapo alipokuwa hai kwenye maisha yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hakufa, moja katika jambo ambalo alikuwa amelihusia na kulirudia kulihusia kwa umma wake ni suala la sala. Aliwaambia, msije mkaiwacha hii sala, kwani ya sala ni jambo ambalo lilikuwa zito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano wa sala kwenye maisha yetu ni mfano wa hewa iliyokuwa safi. Unapoikosa basi hewa hiyo, nao mwili hukata uhai, hauendelei kufanya kazi kama vile ambavyo unavyohitajika kufanya kazi. Ndiyo mfano wa sala katika maisha yetu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea sala tano ili twende tukai-recharge imani yetu, ili twende tuka-recharge uadilifu wetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadri tunapoenda kusali basi tunazidi kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, na imani zetu zinazidi kukua, na tunazidi kukaa mbali na maasi, na tunazidi kukaa karibu na khairi katika maisha yetu, na hayo hutupelekea sisi kupata baraka na rehma na maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye maisha yetu hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo sala ni ufunguo wa mambo mengi ambayo yenye khairi kwenye maisha yetu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza hayo katika hadithi tofauti. Moja katika jambo ambalo tuliangalie katika maisha yetu hapa duniani kuhusiana na suala la sala, kwamba sala ni kinga kwenye maisha yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika Qur'an, anasema inna salata tanha 'anil fahshai wal munkar, hii sala humkinga mtu na maovu na machafu. Vipi mtu ataweza kukaa mbali na maovu na machafu ya aina mbalimbali kwenye maisha yake ikiwa mtu huyu hasali, hayuko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala? Hata akifanya juhudi za aina gani, juhudi zake zile haziwezi kuwa bora kama mtu huyu atafanya juhudi kujielewa sala na kuisali sala hiyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi atapata kinga iliyokuwa kubwa, kinga ya yale ambaye anayajua na yale ambaye asiyojua kwenye maisha yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza katika moja ya hadithi ya mashuhuri kabisa, anasema yoyote ambaye mwenye kusali salatul fajr katika jamaa, basi Allah subhanahu wa ta'ala humwahidi huyu mtu kumlinda katika siku yake nzima. Kukulinda na kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema Allah atakupatia ulinzi. Ulinzi juu ya jambo gani? Ulinzi juu ya kila kitu katika maisha yako. Subhanallah, Allah atakulinda kwenye maisha yako pindi ambapo utakapokuwa umesali salatul fajr. Sala ni suala lilokuwa kubwa kabisa kwenye maisha yetu. Mbali ya hayo, kama tunahitajia sisi mema yetu yakubalike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi inabidi tusali vile ambavyo inavyohitajika kusali kwenye maisha yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jambo la kwanza ambalo, amali ya kwanza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakaanza kuhesabu kesho akhira ni amali ya sala. Pindi ambapo sala hiyo itakapokubalika, basi matendo yake yote yatakubalika, na pindi ambapo amali hiyo ama sala hiyo itakapokuwa imekatalika, basi matendo yake yote mengine yataharibika. Kwa hiyo ni mfano wa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaiangalia sala, na pindi ambapo sala itakapokuwa imekamilika, maana yake matendo yako yote mengine yatakuwa yamekamilika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atatoa amri ya malaika kukufungulia njia ya kuelekea peponi. Na pindi ambapo sala hii itakapokuwa imeharibika, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia malaika, fungueni kitabu chake na angalieni alikuwa akiyafanya, kwani atakapotoa amri hiyo, basi itatupelekea sisi kuingia katika matatizo yaliyokuwa makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu katika matendo yetu hamna tendo ambalo yenye kukamilika. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi tuone uzito wa sala kwenye maisha yetu na tuone uhusiano wa sala na maisha yetu sisi binadamu. Ikiwa sala tunaisimamisha vile inavyohitajika kuisimamisha kwenye maisha yetu, basi bila shaka hii sala itakuwa sababu ya kupata ulinzi kwenye maisha yetu na kupata hidaya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa miongoni mwa watu waliokuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu wenye akhlaq ama tabia zilizokuwa njema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo kama tutataka kurekebisha jamii zetu, tutakataka kupata ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rehma zake kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mafanikio katika maisha yetu hapa duniani na kesho akhera, basi bila shaka ni lazima tushikamane na suala la sala kwenye maisha yetu. Mbali ya hayo, katika hadithi ambayo iliyotolewa na Ahmad ibn Hanbal alizungumza ya kwamba siku moja alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akazungumza, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya suala la tendo zuri kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akasema ya kwamba amali ilikuwa njema kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama ilikuwa nzuri kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sala. Yule mtu akaendelea kumuuliza amali gani nzuri baada ya hapo, amali gani nzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam akairudia mara tatu, na baada ya hapo mara nne akasema amali ilikuwa nzuri kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni suala ambalo ni kumpendezesha Allah subhanahu wa ta'ala, ni suala ambalo Allah analiangalia kuwa ni suala bora mbele yake. Hivyo tusiliwache hili suala kama tutataka sisi kuwa miongoni mwa wale watakaokuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sala ni mawasiliano baina ya mja na Mola wake. Pindi ambapo huyu mja anapokuwa anaingia ndani ya sala, basi huwa ana direct communication, ana mawasiliano ya moja kwa moja na Mola wake. Faraja iliyoje, ni fursa iliyoje kwa mja kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunahitajia nini katika maisha yetu zaidi ya hicho? Kuweza kuwa na mawasiliano na yule ambaye mwenye uwezo juu ya kila kitu, yule mwenye nguvu ya kila kitu katika maisha yetu.
Je, tunahitajia jambo gani ambalo lilokuwa kubwa zaidi ya hilo? Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia fursa hiyo pindi ambapo tutakapoingia ndani ya sala. Sala ni sababu ya kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alitoa mfano wa mtu ambaye mwenye kukaa nyumba yake na mbele ya nyumba yake hiyo kuna mto, ikawa anatoka kila baada ya muda anaenda kuoga katika mto huo mara tano katika siku. Akawauliza masahaba, je, kutabakia uchafu katika mwili wake? Masahaba wakamwambia la, hakutabakia uchafu. Akasema huo ni mfano wa mtu mwenye kusali sala tano mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mtu hatobakiwa na dhambi katika maisha yake. Na hapa lazima tuelewe kwamba dhambi alizokuwa akizikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ni dhambi ndogo ndogo, hazitobakia, zitasamehewa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani uhakika wa dhambi kubwa tukihitajia isamehewe, hiyo ni lazima tuiombee toba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hili ni suala ambalo lilokuwa kubwa kabisa katika maisha yetu, ni suala ambalo tunahitajika tulipe ukubwa ambao unahitajika kwenye maisha yetu. Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza ndani ya Qur'an kuhusiana na suala la kumwomba msaada pindi ambapo tutakapokuwa katika matatizo aina mbalimbali, alisema wasta'inu bis-sabri was-sala, shikamaneni ama ombeni huo msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitu viwili, mojawapo ni subra na la pili ni sala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi tushikamane na subra na tuendelee kusali katika maisha yetu, tuendelee kumuomba katika maisha yetu, tuendelee kumkumbuka katika maisha yetu, na haya yote yanapatikana ndani ya sala. Hivyo tutakapofanya hivyo, basi tutapata msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi ni lazima hili suala tulitengenezee mikakati, mikakati iliyokuwa mikubwa, kwamba tuhakikishe ya kwamba ndani ya majumba yetu sala zinasimamishwa na watu wanafahamu jinsi gani ya kusimamisha sala inavyohitajika katika maisha yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuhakikishe katika jamii zetu hili suala tunalihamasisha pamoja na kulisisitiza katika maisha yetu, ili jamii zetu ziweze kupata kinga kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ziweze kupata baraka na rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tunakuta tukiingia misikitini mara nyingi vijana hawaonekani katika misikiti, tunakutana na wazee mara nyingi, na ukiuliza hawa vijana wako wapi, basi unamkuta mtu labda anasema yuko busy na maisha. Ukiuliza vijana hao hawataki kusali, kwa nini? Saa nyingine wengi wao huwa wanasali mara moja katika wiki ama mara mbili wanapojisikia kusali, inapotokea husali. Kwa nini? Kwa sababu wanasema kwamba maisha ni magumu, maisha haya hayatupi nafasi ya kupumua. Unaona tu sababu za aina mbalimbali. Je, haya maisha vipi yatajaa baraka ndani yake? Vipi ugumu utaondoka katika maisha yetu? Vipi tutaweza kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala? Vipi tutaweza kupata kinga kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama sisi tutakuwa hatusali katika maisha yetu? Hivyo sala ni jambo ambalo lilokuwa kubwa kwenye maisha yetu. Sala litaleta baraka, litaleta rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, litaleta kinga katika maisha yetu na kwa jamii zetu na kwa vizazi vyetu vitakavyofuatia kwenye maisha yetu. Kwa hiyo hili ni jukumu la kila mmoja ambalo anahitajika kulitekeleza kwenye maisha yetu. Ni jukumu la kila mmoja kuwa na ilmu juu ya sala ili ajue jinsi gani anaweza kusali, na ni jukumu la kila mmoja kuweza kulihamasisha hili jambo na kuweza kulifanyia juhudi ili watu waweze kuipenda sala, ili watu waweze kuitekeleza sala jinsi ambavyo inavyotekelezwa kwa mujibu wa maelekezo na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale watakaofanikiwa katika maisha yetu, miongoni mwa wale ambao watakaokuwa wenye kusimamisha sala vile ambavyo inavyohitajika kuisimamisha kwenye maisha yetu. Jazakumullah khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.